Mtibwa Sugar, naona tayari maandalizi yanaelekea huko nyumbani Morogoro, lakini umependeza na uzo wako wa Mwananchi. Vipi mambo?
Safi, habari.
Mambo mazuri?
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Evaristi Kwembe.
Bana, una hamu kiasi gani kuwashuhudia wananchi dhidi ya Mtibwa?
Mimi shauku yangu ni kubwa. Tuko kwenye morali ya juu, kama unavyojua timu yangu iko vizuri. Tunaheshimu tu Mtibwa kwa sababu tunaamini mechi na Mtibwa sio mechi rahisi. Kwa hiyo tumejipanga kutafuta pointi 3 kwao na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutazipata.
Wengi wanasemaga nyumbani kwanza alafu mambo mengine baadaye. Vipi kwa upande wako?
Nyumbani kwa maana gani?
Kwamba Mtibwa kwanza ni Morogoro, Morogoro kwanza isimame alafu wengine baadaye.
Unajua tusiwe wanafiki. Mtibwa kama Mtibwa hawajatutengenezea mazingira yao kwa timu ya nyumbani. Ile ni timu ya kampuni.
Okay.
Yes. Na ukitaka kulijua hilo, Mtibwa watu wao, mashabiki wao ni watu wa aina gani? Ukiangalia asilimia kubwa ni wafanyakazi, watu wanaokaa kwenye kambi zao, yaani ambao ni wanazunguka kiwandani. Sio timu ya Morogoro, yani hawajajiweka kama walivyokuwa Reli. Umeona hata walivyokuwa United au hata ukiwazungumzia Mawenzi walivyo tofauti na Mtibwa. Kwa hiyo Mtibwa ni sisi tunachukulia kama Mtibwa, na sisi kama wanachama wa Morogoro tumejiandaa kuchukua pointi 3 kwao.
Mechi ya mwisho ambayo mlicheza nao katika uwanja ule mlishinda magoli 2-0 na tunakumbuka Mayele aliondoka na ng'ombe pale. Vipi, yanaweza akajirudia yale ya msimu uliopita?
Sisi ya msimu uliopita ilikuwa ameshapita tayari, sisi tuko na msimu huu. Mechi kishapita imepita. Hatusemi kwa sababu ile tulishinda mbili basi na hii hivyo hivyo, hapana. Hii ni mechi nyingine na huu ni msimu mwingine. Kwa hiyo sisi tunakwenda kupambana kama timu kutafuta pointi 3.
Kwa namna unavyokitazama kikosi chako, mnaongoza ligi sasa hivi mkiwa na alama zenu 47, mmemwacha mtu anayefuatia kwa alama 6, lakini Mtibwa yuko kwenye nafasi ya 8 huko. Hamuoni kama itakuwa kuna ugumu kidogo hivi?
Ugumu wote kwa sababu ukiangalia hata msimu huu timu iliyotufunga ilikuwa ya mwisho kwenye ligi. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia mechi na Mtibwa na Yanga sio mechi rahisi. Lakini sisi tumejipanga, umeona, kuzingatia na timu yangu ilivyo, umeona, quality za wachezaji wangu, umeona, ubora wa benchi langu la ufundi, umeona, na sisi wanachama hali yetu na morali yetu tumejipanga kutafuta hizo pointi 3 hapo Manongo.
Au na pana shaka mnataka mkesha wa sikukuu ya mwaka mpya, basi mambo yawe furaha zaidi.
Bila shaka kama juzi tu Christmas.
Kama juzi Christmas.
Bila shaka.
Mlienjoy sana Christmas ile.
Sana sana, umeona?
Walileta ita mdomo wale Azam.
Mpira hutaki maneno. Mpira unachezwa uwanjani, ukipiga sana maneno afu uwanjani kwa kawaida ndio kama yale nakukuta.
Kwa mkaenda kuwaonyesha kwamba mpira sio mdomoni bwana.
Mpira unachezwa uwanjani kaka.
Vipi, mchezaji gani ambaye wewe unatamani sana kumshuhudia kesho au leo kwenye mapokezi ya timu?
Kwangu mimi wachezaji wote kwangu ni bora. Naona nikisema wachezaji gani kwangu mimi wote, napenda wote niwaone wakiwa timamu ili kesho mwalimu kesho kutwa anapopanga mwalimu kikosi chake awe anapanga kikosi kwenye ubora, asiwe na ile kukwama kwama kwamba huyu hayupo. Yaani wote wawe timamu, yeye aamue ni wapi wataanza, wapi watakaa bench, hivyo. Mimi napenda hivyo.
Bana, vipi kuhusiana na sakata la Faisal? Kila mtu hujua ana maoni yake, hasa na mashabiki, viongozi kuhusiana na sakata namna linavyoendelea. Wenyewe viongozi wanasimamia kwamba Faisal bado ni mchezaji wenu, lakini ni yeye mwenyewe ameshaaga. Wewe kama shabiki wa Yanga unalizungumziaje sakata hili la Faisal?
Mimi kama shabiki, lakini kama mdau wa mpira, mchezaji kutaka kuondoka sio dhambi.
Tuendelee.
Kutaka kuondoka sio dhambi. Umeona eh? Isokuwa kuna taratibu, huu si mpira unachezwa na una sheria na kanuni zake. Unafuata tu ule utaratibu unaotakiwa kufuatwa kwa amani ili uondoke wage vizuri. Haya ni maisha. Leo unaweza ukaondoka, kesho ukarudi. Yaani mimi kwangu mimi ninachomwambia hata yeye Faisal, umeona kama atatazama haya mahojiano, azingatie tu taratibu, yani asitake kupita mlango wa uani, aje tu mbele face to face. Umeona, azingatie. Yaani huwezi wewe unatuma barua leo hela unaingiza jana, huo utaratibu wa wapi? Aje tu kwenye meza makubaliano, azungumze vizuri, kama kuna timu inamhitaji ije, kama yeye anaona kuna sehemu atendewi haki aseme, mkataba unaweza kuvunjika na anaweza kuruhusiwa. Mbona yeye sio wa kwanza kuondoka? Umeona, ni mchezaji wetu kweli, tunampenda, ni mchezaji mzuri, kila timu inatamani kuwa naye. Kwa hiyo kama kuna sehemu amepata maslahi zaidi anataka kwenda, ni utaratibu tu. Mimi nasisitiza ni utaratibu tu, akifuata utaratibu basi wamruhusu aende.
Wewe kama shabiki vipi, umeridhia yeye aondoke?
Yes, yule mwisho wa siku ni mchezaji lakini pia anatafuta maslahi. Kwa hiyo kama kuna sehemu anapata maslahi zaidi kuliko kwetu, na sisi hatuwezi kumpa hayo. Umeona? Na amefuata utaratibu wa kuondoka na kulingana alivyotutumikia, anapaswa kuruhusiwa aende. Lakini ni utaratibu, afuate utaratibu tu.
Vipi? Mtibwa anakufa ngapi?
Atafungwa.
Avi.
Mimi naamini kwenye mpira. Kusema anafungwa ngapi maana yake ni kumdharau mpinzani.
Sawa sawa.
Mimi sijawahi kuwadharau Mtibwa.
Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba atapoteza mchezo.
Sisi tunatafuta pointi 3. Atafungwa hata ikiwa 1 bila, ikiwa 10 bila, tunatafuta pointi 3 tu.
Bana, kila laheri.
Haya, asante sana.